Frank Furedi ni moja ya waandishi ambao waliandika kitabu cha kiharakati kinachoenda kwa jina la Mau Mau War in Perspective. Kitabu hichi kilikuwa kinaangazia masuala mbalimbali ya kiharakati ambayo yamefanywa na waasisi ama viongozi wa mwanzo kabisa wa kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Frank Furedi kwenye kitabu chake cha Mau Mau in Perspective ameandika vingi sana, na pia amewataja baadhi ya wahusika ama waasisi wa vita hivyo vya Mau Mau. Utafahamu kwamba Wagikuyu ndo ambao walikuwa wengi zaidi kwenye harakati hiyo hiyo ya Mau Mau, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni vinara katika harakati hiyo. Unapomzungumzia Jomo Kenyatta ni moja ya vinara ambao walikuwepo katika ishu nzima ya kupigania uhuru pamoja na kuhakikisha kwamba wanamkosoa Mwingereza kwa kile ambacho alikuwa akikifanya katika serikali hiyo ya kikoloni. Lakini sio tu Jomo Kenyatta, wengi walishiriki katika kuunda Mau Mau ikiwemo Jaramogi Oginga Odinga, umeona bwana, walikuwepo pia watu kama Paul Ngei, alikuwepo pia Ronald Ngala na wengine wengi tu ambao walishiriki kuhakikisha kwamba harakati hiyo inafanikiwa. Hawakuwa na nguvu kubwa sana ya kijeshi, lakini waliweza kushinikiza pakubwa sana serikali ya mkoloni wa Uingereza kuhakikisha kwamba anatoa uhuru. 1952 mpaka 1960 waliendeleza harakati zao, na 1963 rasmi taifa la Kenya likapata uhuru wake. Utagundua kwamba viongozi ambao mpaka leo hii wana nguvu pale Kenya za kisiasa nazungumzia, ni viongozi ambao wametoka kwenye maungo ya wazee hawa ambao walipigania uhuru wa Kenya. Unapomzungumzia Jomo Kenyatta, ndio baba mzazi wa rais aliyepita wa taifa la Kenya, Uhuru Kenyatta, si ndivyo eh? Lakini pia unapomzungumzia Jaramogi Oginga Odinga, unamzungumzia baba mzazi wa Raila Odinga, si ndivyo eh? Utagundua mahusiano yao na utaona namna gani ambavyo kumekuwa na link ya harakati kwa familia zile ambazo zimeasisi uhuru mpaka leo hii. Lakini kinachoonekana sasa Kenya kwa hivi karibuni sio tena zile harakati za Mau Mau za kugombania uhuru. Sasa hivi ni harakati tu za kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa mazuri na yale malengo ya vijana ama wananchi yanafanikiwa. Wale ambao wameendesha harakati za maandamano Kenya kushinikiza rais utupilie mbali ule mswada ambao ulikuwa una nyongeza takriban dola bilioni 2 ikiwa ni nyongeza ya kodi kwa wananchi ama raia wa kawaida, ni moja ya vitu ambavyo walikuwa wakivipinga waandamanaji wa Kenya. Na hii vuguvugu ilianza chini chini ikiwa imeasisiwa na baadhi ya watu maarufu ikiwemo Eric Omondi ambaye aliasisi pakubwa sana kupitia mitandao yake ya kijamii akilaani ongezeko la gharama ya maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilianza kama maskhara hivi, lakini baadaye ikaja kuwa ni ishu kubwa sana, hasa pale ambapo bunge lilikuwa likijadili harakati likijadili mswada wa bajeti mpya mwaka 2024. Hapo ndipo ambapo mambo yakawa si shwari tena. Vijana ambao walitambulika kwa jina la Gen Z ama Generation Z ndio ambao waliorganize kupitia mitandao ya kijamii na wakaweza kufanikisha pakubwa sana kuandamana kote Nairobi pamoja na viunga vingine vya nchi ya Kenya, ambapo wote walikuwa wakishinikiza serikali isipitishe ama rais asipitishe mswada huo ambao ulikuwa na nyongeza ya kodi na vipengele ambavyo wao wenyewe walikiri kwamba haviwi rafiki katika ishu nzima ya uchumi wa taifa la Kenya, lakini pia kwa kipato cha mwananchi wa kawaida. Kuhusiana na Generation Z, hawa ni vijana ambao wamezaliwa mwaka 1997 mpaka 2012. Ni watu fulani hivi ambao wana misimamo yao, wana mitazamo yao, na kizazi kinachofuata baada ya Gen Z ni Alpha Generation ambacho chenyewe nitakuja kukizungumzia baadaye, lakini hicho ni kizazi ambacho chenyewe pia kimebase sana katika social networks. Hawa ni watoto ambao tangu wakiwa wadogo zaidi wametulia sana kwenye screen, kama sio kwenye simu basi kwenye TV ama kwenye kompyuta. Hiyo ndo Gen Alpha. Kwa kuna vizazi hata kabla ya Generation Z kuna kizazi ambacho kilikuwepo nyuma hapo, ambacho nacho pia kilikuwa kina misimamo yake na vitu kama hivyo. Nitakuja kuzungumzia kuhusiana na hivi vizazi na characteristics zake na vitu gani ambavyo wanavisimamia zaidi. Gen Z ni watu fulani hivi ambao wako concerned sana na kila kitu ambacho kinaendelea. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini wao wako mstari wa mbele. Basi hizo ndo sababu, kwa maana kila kizazi kinakuwa na characteristics zake na kinakuwa na uhatari wake, lakini pia kinakuwa na vipaumbele vyake. Kwa hiyo hiyo ndo pengine sababu ambayo unabidi uifahamu kwamba kwa nini Gen Z wamesimamia zaidi mabadiliko ama wamesimamia zaidi kile ambacho wamekiamini serikali inapaswa kukifanya. Licha ya kwamba Rais William Ruto wiki iliyopita alitupilia mbali mswada ule ili kuzuia maandamano yasiendelee, lakini pia alihutubia taifa akisema kwamba maandamano haya yameingiliwa na wahalifu ambao pengine wamekuwa wakisababisha vitu ambavyo ni uvunjifu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo aliapa kuhakikisha kwamba atawadhibiti vilivyo wahalifu ambao wameingia kwenye maandamano hayo. Sasa unaweza ukajiuliza pia kwa nini maandamano yanaendelea baada ya rais pia kutamka kwamba ameutupilia mbali ule mswada. Jibu ni kwamba hawa jamaa bado wameendelea kuwa na misimamo yao. Kuna baadhi ya vitu wanasema kwamba havijawa sawa. Ndiyo, rais amekubaliana na wao kwamba hata upitisha ule mswada, lakini wana mashinikizo yao kama matatu hivi ya ambayo pia wanahitaji serikali ifanyie kazi. Moja ya shinikizo kubwa sana ambalo ni kubwa zaidi ni kumtaka rais ajiuzuru. Lakini la pili, wao wanataka wale ambao wamepoteza maisha. By the way, haijatamkwa bado na serikali idadi ya watu ambao wamepoteza maisha, ingawa asasi za kiraia zinazopigania haki za binadamu humo zimetoa takwimu zao. Maona zaidi ya watu 300 ni majeruhi, watu zaidi ya 30 wamepoteza maisha. Umeelewa eh? Kwa hiyo hawa Gen Z wenyewe wanapigania harakati ya kuhakikisha kwamba wale ambao wamepoteza maisha kufuatia ile movement yao basi wanatendewa haki ama familia zao zinatazamwa kwa jicho la pole, lakini pia na msaada. Hilo la kwanza. Lakini hilo la pili, la kwanza lilikuwa ni lile la kumshinikiza rais aondoke madarakani. Lakini la tatu pia ni kama vile wanaona wamedharauliwa, yaani wameonekana kama vile harakati zao walizozifanya ni upuuzi tu, yaani ulikuwa hauna tija yoyote. Kwa hiyo hizi ndo concern zao ambazo zinasababisha mpaka leo bado unashuhudia baadhi ya vitu vinafanyika, ikiwemo maandamano bado yanaendelea licha ya kwamba rais amekubaliana na wao kutokusaini mswada wa bajeti ya mwaka 2024 ambao ulikuwa na baadhi ya vipengele ambavyo wao walikuwa wanavipinga. Nini kifanyike ili Wakenya warudi kuwa kitu kimoja na wahakikishe kwamba wanaijenga taifa lao, maandamano, vurugu zisitishwe? Ni utashi wa kisiasa sasa ambao unahitajika kwa serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba wanaonesha kwamba hawajadharau. Umeona, wanaonesha kwamba wanaguswa na kile ambacho kimefanyika, lakini pia wanaonesha namna gani ambavyo wanaweza wakatoa mkono wa pole kwa wale vijana ambao wamepoteza maisha. Nadhani hayo ni machache tu ambayo pengine wangeweza kuyafanya, taifa lingerudi na kuwa kitu kimoja, lakini hicho ndicho ambacho kimeendelea Kenya. Na pia nimekurudisha nyuma kabisa, wapi taifa hilo limetoka, movement zilikuwaje za kupigania uhuru, lakini pia itikadi za Kenya katika kuhakikisha kwamba hawawi nyuma kwenye kupigania haki zao pamoja na vile vitu ambavyo wanaona kwa upande wao haviko sawa. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikisimamiwa sana na Wakenya. Ningetamani sana kwa waandishi, kwa maana nimekuwa mara zote nikizungumza na waandishi wenzangu wa vitabu, waandishi wa Afrika Mashariki, waandishi wa Afrika, kuna vingi vya kuviweka kwenye maandishi yetu kuhakikisha kwamba vinabaki kwa vizazi na vizazi. Kwa maana kwamba nimeanza na nukuu ya Frank Furedi, mwandishi wa kitabu cha Mau Mau in Perspective, Mau Mau War in Perspective. Yeye ni mwandishi ambaye aliandika kitabu hicho na historia itabaki kwenye kitabu hicho. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinatokea hapa kati, lakini kama vile waandishi wanavifumbia macho. Waandishi tunaandika nini? Nini ambacho tunaandika? Historia ya haya ambayo tunayapitia kwenye kizazi hiki itabaki kwa kukumbukwa ama ndo basi tena itakuwa imesahaulika? Unaweza ukajiuliza swali moja kama mwandishi kwamba kama waandishi wangekuwa wanapuuzia kuandika baadhi ya historia ambazo leo hii tunazipata vitabuni, je, tungekuwa na hizo historia? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza na kuanzia leo ukaanza kubadilika kama mwandishi, ukawa unagusa baadhi ya vitu muhimu ambavyo vitabaki Kwenye historia. Hii ni Sizpod, mimi naitwa Omar Zongo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Simulizi Zinaishi. Tukutane tena wakati ujao.